Yote yanaanza na ufahamu, yote yanaanza na ufahamu, ndio ili uweze kufanya mambo vizuri. Hata injili ambayo tumeipokea, tumeipokea baada ya kupata ufahamu. Tumefahamishwa, injili ililetwa kwetu, tukahubiriwa, tukaelezewa, tukafahamu ya kwamba yuko Mungu, tukafahamu ya kwamba kunao uzima wa milele ambao unatoka kwa Yesu, alafu sasa tukapokea. Na leo hii tunaendelea vizuri kutokana na ufahamu tulio nao. Kwa hiyo ninafurahi kuwaona wakati mnapokuja katika somo la Biblia, tujifunze Bible study. Wakati leo tunaenda kujifunza kweli kuhusu shetani. Kweli kuhusu shetani. Yaani fikiria watu wako kanisani alafu wanajifunza kuhusu shetani. Lakini kama tunaambia kwamba kushindana kwetu, kuna mtu tunayeshindana naye, na huwezi kushindana na mtu ambaye humjui vizuri. Huwezi kushindana na mtu ambaye humjui amebeba nini, anakaaje. Sasa ili uweze kushindana vizuri, inakubidi umfahamu jinsi alivyo. Kwa hiyo ni kiungu kabisa kujifunza kuhusu shetani. Manake wakati ambapo humjui ndipo anafurahia, kwa sababu hutashughulika naye. Lakini ukimfahamu, hata yeye mwenyewe anaingia uoga na anajua kwamba hao wameshanifahamu, hao wamejua siri zangu, hao wameelewa vile huwa nafanya. Kwa hivyo sasa niko katika shida. Shetani ni kiumbe wa kiroho, ni kiumbe wa kiroho. Anayo mamlaka juu ya ulimwengu. Anayo mamlaka juu ya ulimwengu, na vitu hivi tunavisoma katika maandiko. Ni kweli kwamba dunia ni ya Mungu, ulimwengu ni wa Mungu, lakini tunajifunza ni jinsi gani au kwa namna gani shetani awe na mamlaka ulimwenguni. Sasa tuangalie maandiko katika Isaya 14, Isaya 14 mstari wa 12 na hadi wa 14. Na kabla hatujasoma, nipigieni makofi kwa sababu inaonekana kweli darasa hili liko imara vizuri. Sawa. Sasa tumejifunza leo kuhusu habari ya shetani, kuhusu shetani, ukweli kumhusu. Na tumefungua katika Isaya 14:12. Kuna mtu amefika hapo? Ehe. Kuanzia 12 mpaka 14. Soma tu.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyoka ya alfajiri.
Nyoka.
Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ndiyo. Huyo anayezungumziwa hapo ni shetani. Alikuwaga juu huko kwa Mungu kama tunavyojua, unaposikia anaelezewa jinsi alivyokuwa hata akaanguka kutoka mbinguni, kiwa nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi alivyokatwa kabisa aka haya inaendelea kueleza. Alafu Mwanzo 3:15 tusome pale habari zake pia. Shetani anaambiwa pale, anazungumziwa.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Huyo ni shetani anazungumziwa. Uzao wa mwanamke tunajua ni nani?
Ni sisi.
Ni sisi.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati yako na kati ya uzao wako na uzao wake. Aha. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Haya. Sasa hayo ni maandiko mawili ambayo tumeanakili ya shetani alivyozungumziwa. Hapo mwanzo shetani aliumbwa akiwa malaika mtakatifu ama malaika mkamilifu, kwa sababu pale mbinguni Mungu alikuwa ameshaumba malaika, walikuwa yeye Mungu Baba, Roho na Roho Mtakatifu. Katika hali ya kuumba malaika wakaumbwa pia. Sasa akaumba malaika wakiwa wakamilifu kabisa, shetani akiwa mmoja wao. Wanaendelea vizuri katika hali ya mambo matakatifu pale mbinguni, akiwa malaika mkamilifu kama ulivyo uumbaji mwingine wote wa Mungu. Mungu aliwapa malaika uwezo wa kuchagua ili wampende Mungu kwa hiari na wawe watiifu kwake. Hiari. Kwa kawaida, kwa desturi ya Mungu, hapendi kulazimisha watu. Hiyo ndio moja wapo ya hali za Mungu. Anapenda mtu amwabudu, amtii kwa kuelewa na kwa hiari yake. Hamanipulate watu wala Mungu hatumii chambo ili anase watu. Desturi ya kutumia chambo ni ya shetani, lakini Mungu hutumia hiari kwa watu na kwa yeyote ambaye anataka kumtii. Ndio principle yake hiyo. Ukiona injili ambayo inahubiriwa kwa kutumia vyambo ama chambo ili yaani upewe pesa ndo uingie kanisani upewe mazawadi, hiyo imetoka nje ya Mungu. Kiungu ni kwamba ukweli unawekwa mbele yako na unaambiwa wazi, hasara hii hapa na faida hii hapa, chagua. Alafu we mwenyewe kwa moyo wako unaamua, mimi nimejitolea na mtaka Mungu. Ila shetani hutumia udanganyifu, anakuwekea vitu vinavyovutia, vinavyotamanika ili umfuate yeye. Kuna dini zingine pia, dini moja ya upande wa pili, wenzetu wanaita namna hiyo. Mtu mmoja alikuwa anauliza ni kwa nini inakuwa rahisi sana kwa Wakristo kujiunga na dini ile ya upande wa pili kuliko dini watu wa upande wa pili kujiunga na Wakristo. Na huyu aliyekuwa anajibu ni mmoja alikuwa katika dini hiyo, na akasema ya kwamba ile dini hutumia hata pesa kwa ajili ya kutoa misaada na chakula ili ufanyike kuwa memba. Kweli wakiingia katika eneo ambalo wanataka kupata wafuasi, wanapeana vyakula na misaada ili kuweza kuwashika watu. Ni desturi kabisa ya kishetani hiyo. Shetani ndio anafanya vile, lakini Mungu wetu ameumba malaika na amewaachia hiari ya kuamua kwamba wamwabudu ama wasimwabudu. Tunaiona hiyo hali ya Mungu pia katika shamba la Edeni. Wakati ameumba binadamu akawekea wa test waone, akaumba miti mizuri pale, alafu akaweka mti hapo, akawaambia kuleni miti yote, lakini mti ule, mti aina gani? Mti wa mema na mabaya, mti wa katikati.
Mema
Ilikuwa hivyo.
mtu wa kutambua mema.
Sasa si tunajua hiyo kitu imehubiriwa kutoka Sunday school. Ulielezwa ni mtu aina gani? Miti yote mule, lakini ule mti gani? Wa ujuzi wa mema na mabaya, Bwana Isaya unasema. Haya, sawa. Huo mti ulikuwa hapo shambani na una matunda. Wakaambiwa sasa wasile hiyo, na Mungu akatulia. Na anajua huu mti haufai kuliwa, lakini hajauzingira usije ukafikiwa. Kwa nini? Kwa sababu anataka watu waamue kwa hiari kwamba dhambi ndio hii na sijazuiliwa kuitenda, kama vile tulitaja last time ya kwamba Kaini yeye walienda kutoa dhabihu, na baada dhabihu yake kukosa kukubalika akawa amekasirika. Mungu akamuuliza, mbona uso wako umejikunja, umekunjamana? Je, ukitenda mabaya hautakubalika?
Basi akaambiwa, basi dhambi iko mlangoni inakuotea, imekupasa kuishinda. Yaani iko mlangoni na Mungu haiondoi. Hapana, Mungu ameshaiona dhambi iko mlangoni na haiondoi. Kwa nini? Kwa sababu anataka mwanadamu amtii kwa hiari, kwa kuamua. Hii safari ya imani tunamfuata Mungu baada ya kumwelewa na tunaondoka naye, hatulazimishwi. Mlango wa baa uko pale wazi, ukienda utaingia tu, watu watakushangaa shangaa tu, lakini ukiagiza watakushangaa shangaa tu, lakini utapewa na utakunywa, na Mungu hakuzuii kwa sababu ni kwa hiari yako. Sasa malaika walikuwa katika hali hiyo ya kwamba watu wanataka wao watiifu, wampende kwa hiari na wawe watiifu kwake. Shetani pia alikuwa na uwezekano wa kukataa au kukubali kumtii Mungu. Sasa yeye akatumia hiyo fursa ya upande wa pili wa kukataa, kwamba tuko huru, tunaweza kufanya ghasia, tunaweza kuinuka kinyume cha huyu Mungu. Na ninaamini ya kwamba akawa na watu wa malaika wengine hapo. Mara nyingi unakuta kwamba mtu akiamua jambo fulani kinyume na congregation iliyopo, anatafuta supporters. Yaani ukiwa ni mshirika hapa ambaye roho ya shetani imekuingia, kuna uwezekano mkubwa kwamba ukataka kujua ni wangapi wengine watataka kusupport hiyo. Mimi ninaona hiyo, mnaonaje? Mimi ninaona hiyo. Ijapokuwa mwanzoni atakuwa na woga wa kuuliza, kwa sababu nitamuuliza huyu alafu pengine anikemee. Ah bwana, nafikiria kumpindua rais. Alafu unaogopa reaction yake itakuwaje? Lakini unakaa hivyo, unakaa nayo tu, ukiona sasa sijui pengine naweza kwenda kumgusa mtu hivi nimwambie tupindue serikali, tumpindue rais, kumbe hayo ni mwandani wa rais, nikakemewa na badala ya kuungwa mkono nikauzwa, ikaniletea balaa. Sasa shetani akaumbika hiyo ndani yake. Aliumbwa mkamilifu kama vile unavyomuona haya, lakini alitamani kufanana na yeye aliye juu, kama vile tunavyoona kwa Isaya 14:14. Akaingiwa na kiburi, akaingiwa na hali ya kutaka kujiona mkubwa. Yaani ni kama uwe kanisani na umepewa nafasi pale hivi, alafu ufikie mahali uone, lakini mimi naona nahubiri hata kuliko bishop, naona nahubiri hata kuliko pastor, na nataka tukazane kabisa, mimi sasa hata ndio pastor zaidi, yani watu wanipende mimi kuliko pastor. Anataka kushika hiyo nafasi. Ni kama hivyo unapokuwa kwenye kundi la uongozi uanze kutamani kuwa juu. No, ndio maana unasikia mtu anaweza kupindua hata president ili akae yeye. Hali hiyo ndio iliendelea, hali ya kisiasa ilimwingia shetani. Isaya anazungumzia Lucifer ambaye ndiye shetani, na anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Alipewa nafasi ya juu sana, mambo ya music, mambo ya nini, Biblia imezungumzia pale, lakini kiburi kikamwandama. Unakuwa makini wakati unapopewa nafasi, adui huwa anaweza kwanza kukunong'onezea, lakini sinaona hata unahubiri vizuri zaidi, tena unakaa una hekima kuliko huyu. Yani sasa hiyo kiburi kikaanza kumwingia ndani yake, akaanza kutengeneza dhambi, ikamwingia shetani. Dhambi ya shetani ni kwamba aliasi mamlaka ya Mungu alipoanguka. Wengine walishawishika pia kufanya hivyo pamoja naye, wakawa jeshi la roho wabaya wakiongozwa na shetani, wakaangushwa. Tumeona pale jinsi alivyoangushwa. Himaya ya shetani ikawa ni wapi? Ni hapo ulimwenguni, area of operation yake, area yake sasa, maana ametupwa mbinguni, hajafaa. Hapa ni kwa watakatifu, hakuna kiburi, hakuna uovu natakiwa. Ameangushwa hapa duniani, sasa yumo duniani, area yake ikawa ni hapa. Ndio maana tunaambiwa pale katika kitabu cha Ayubu, wakati Mungu amekutana na wana wake pale, shetani akajitokeza. Akauliza, umetoka wapi? Akasema nimetoka huko duniani kuzunguka na huko huko na huko humo, maana makao yake ni kule. Sasa himaya yake ikawa ni hilo. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana 12:9 inasema alitupwa katika nchi. Revelation 12:9, alitupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Haya, malaika gani hao? Ni wale theluthi, one third, waliokubali kuanguka pamoja naye. Mtu wakati mwingine anapokuwa muasi, wakati mwingine huwa hakosi wengine wawili watatu ambao watasaidi naye. Yaani hata mtu akawa muovu kabisa, kuna wengine watakaomuona ni mzuri wa kufuata. Sasa tunaendelea kuona pale, yeye ndiye mfalme wa uwezo wa anga. Tusome Waefeso 2:2. Kuna mtu anafika pale Ephesians chapter 2 verse 2. Kuandika tuandike ni vizuri kwa sababu ni Bible study, alafu ukifaulu kufungua pia inakuwa ni vizuri. Waefeso 2:2. Kuna mtu amefungua? Ephesians 2:2.
Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu.
Hebu anza 1. Efeso 2:1.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Huyo ni shetani anazungumziwa, ya kwamba hapo awali tulikuwa vipi? Mwanzo inasema chapter verse 1 inasema hapo mwanzo.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu.
Yes, ndio. Haya, sasa mmekuwa wafu baada ya kuokoka, mnaifia ile dhambi, lakini kabla ya hapo tunaambiwa kwamba tuliziendea hizo na tulizitoa wapi? Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Wakati ule tulikuwa wafu. Mtu anapokuwa katika dhambi, yeye ni mfu, yeye amekuwa mfu dhambi zile. Haya, ambazo verse 2 ndio inaelezea hizi dhambi tulizipatapataje, ndio tukawa tumekufa ndani ya hizo dhambi ambazo muliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Yaani watu walipokuwa wanaishi tu duniani wanaona maisha wanayoishi ni kawaida tu, ulimwengu uko hivyo, ulimwengu uko hivyo. Wanaozaliwa wanakuta mambo yakifanyika, wanakuta mambo ya matambiko, wanakuta mambo ya ushirikina, wanaona ni kawaida. Niliwaambia siku moja hata watoto, unaweza kuwa mchawi bila kujua unapoanza kufundishwa ya kwamba ukikosea mzazi wako, kama kuna kosa umefanya na utaki ya kuchape, unaweka changarawe sijui wapi, ingine umeze. Wakati ulikuwa tunaambiwa ingine unameza, ingine uweke chini ya ulimi, alafu hautachapwa. Nikisema huo ni uchawi tayari, hujui hiyo unafanya ni uchawi, na unafika kweli mzazi ya kuchapi. Wengine ulikuwa unaambiwa, tulikuwa tunaambiwa kwamba unaweka unyasi kwenye nywele yako, kifika hautachapwa. Hiyo yote ni uchawi unafanya, kwa sababu kuna nguvu gani itakayomfanya mzazi wako asikuchape? Kuna shetani anahusika pale. Wengine walikuwa wanaambiwa ukitaka sijui ufanye, unapitisha vidole namna hii. Yaani yote ni mambo ya kishirikina. Sasa umezaliwa ukajifunza hivyo, unahisi kwamba ni kawaida ya ulimwengu huu bila kujua ya kwamba kile kinafanya kweli hiyo ifanye kazi ni nini. Kuna nguvu nyuma yake. Kuna nguvu nyuma. Kuna vitu vingi tu kawaida ya ulimwengu, unaona ndio kawaida, ndio kawaida. Na ndio sababu tunapookoka tunafundishana kwamba ziachwe, kwa sababu zinahusikana na shetani. Biblia inazungumza hapo, imesema vizuri, mlienenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Nani huyo? Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi, ambaye ni shetani. Kwa hiyo inakaa kitu normal kabisa. Watu wanaelewa kabisa, wanasema unapotembea hivi usikie kuna ndege fulani amelia mkono wa kushoto, ni hatari, kuna kitu utakuta nyumbani, kuna nguvu inayotenda kazi hapo nyuma. Ndege huyu hastahili kulia, sijui kitu gani kutatokea. Shetani ameprogramu hivyo ya kwamba huyu ndege ninamhusisha na hii na lazima inakisha tukio. Nilikuwa natembea nikajikwaa mguu wa kushoto, nitakuta nini nyumbani? Shetani ameiwaya, ameitengeneza kabisa. Hiyo ni mamlaka, yani huo ni ulimwengu wako. Tunaambiwa kwamba yeye himaya yake ni ulimwenguni na amesuka mambo yake, amezisuka design hiyo. Kwa hiyo unaishi katika ile programu ya kwamba Ametengeneza huku kujikwaa, nimeunganisha na kufa mtu huyu, ndege akilia nimemuunganisha na kupata bahati mbaya au kupata bad omen na vitu kama hizo. Kwa hivyo watu wanaishi wakiwa wamekuwa program namna hiyo, wakifikiri ndio hali ya ulimwengu. Lakini tunapokoka tunajua ya kwamba kuna mtu nyuma ya hizi zote, ndio maana zinafanya kazi. Ndio maana unakuta mtu wa kabila fulani huwezi kumtoa katika hiyo, anasema ya kwamba hii kitu inafanya kazi kabisa. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa, na ameishi hapo, huwezi kumtoa. Akimwambia kwamba achana na hizo vitu, asema hapana, hizi vitu zimetusaidia kweli, ukifanya hivi inakuwa Amezitengeneza namna hiyo. Sasa ni mkuu, ni kazi ya shetani anayoifanya. Tunaendelea kuona hapo Ayubu 1:7 ndio ile nilikuwa nimetaja, Job chapter 1 verse 7, ambayo inasema, inatuambia kwamba shetani huzunguka zunguka duniani. Mtu asome kama mfika John 1:7. Sio John, Job, sorry, Job 1:7. Aliyepata tusome pamoja. Umefika Job? 1:7.
Bwana akamuuliza Shetani, "Umetoka wapi wewe?" Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, "Natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku."
Humo. Ndio makao yake hapo. Kule mbinguni Mungu anakutana na wanawake. Yaani hii Swahili nayo wanawake. The sons of God, wana wa Mungu. Haya, Mungu anakutana na wana wa Mungu pale. Sio kusikia wanawake. Alafu shetani anajitokeza. Haya, lakini yeye tunaambiwa kwamba anazunguka zunguka duniani, lakini haridhiki mpaka aitawale mioyo na akili ya wale waishio duniani. Haridhiki. Hakuanguka tu na asema okay, nimeangushwa huku basi naishi tu. Anaanza kuenda kinyume na oda ya Mungu. Amesimamia upande wa giza. Yeye amemkasirikia Mungu, ametupwa, amekosana na Mungu. Ni sawa na mtu ambaye wewe ndio ulikuwa rais, alafu akawa running mate yako, alafu amemess, umemtoa, alafu anageuka upande mwingine anakuwa mpinzani wako. Unaelewa hiyo? Sasa shetani alikuwa amekuwa karibu na mimi, badala ya kwenda pamoja na Mungu, nimekupa nafasi uabudu vizuri, yani twende nawe vizuri, umetaka kuchukua nafasi yangu, nimekutimua. Sasa ndo naamua okay, sasa ninakuwa right the opposite. Sasa ndio unaona kwamba shetani alipokuja yeye sasa akamua, we Mungu ni wa nuru, haya mimi sasa ni wa giza. Ukisema kwenda mbele ndio sawa, mimi ninasema kwenda nyuma ndio sawa. So unaona hata kwenye ibada za mashetani, kwenye hekalu zao nasemekana watu wanaingia kinyume nyume. He goes against the order of God. Ndio shetani kazi yake hiyo anayoifanya. Anything that is right, yeye anageuza kuwa wrong. Tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 13. Hebu nione mara moja kama nitaipata pale. Matendo ya Mitume 13, tusome sehemu ambayo Paulo alimkemea mchawi mmoja pale. Matendo ya Mitume 13 verse 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Tuko pale? Akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na muovu, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Tumepata kazi nyingine ya shetani hapo. Njia yoyote ya Bwana iliyonyoka, kazi ya shetani ni kuipotosha, ni kuipotoa. Alianza hivyo pale shamba la Eden. Mungu ameshasema mkila hii mtakufa. Yeye anakuja anasema the opposite. Hapana, hamtakufa. So always atapindua. Ni mkanushaji wa kile Mungu anafanya, kwa sababu ni mpinzani wa Mungu. Sasa tunaendelea kuona pale haridhiki mpaka atawale. Haya, atawale mioyo na akili za wale waishio duniani, kuwachochea. Kama angeangushwa tu atulie hivyo, ajisikitikie tu hivyo, lakini hakufanya hivyo. Yeye alisema sasa wale walioko hapa nitahakikisha kwamba nitawachochea kinyume na wewe, Na ndio maana kwamba anawachochea watu duniani sasa hivi wanamwabudu hata yeye sasa hivi. Tena alianza na shetani, alianza na Yesu mwenyewe. Anamwambia, akamwonyesha vitu vyote na mali ya miliki ya dunia kwa dakika moja. Akamwambia kwamba ukinisujudia mimi hivi vyote nitakupatia. Yaani alitaka aanze na Yesu, amteke Yesu awe katika umiliki wake. Badala ya kuabudu kama anavyotamani Mungu, wanadamu hugeukia sanamu, wanageukia hirizi, wanageukia mababu na wachawi ambao nguvu zao hutoka kwa roho chafu, kama vile tumeona katika Waefeso 2:2. Shetani ndiyo kazi yake hiyo, kumgeuza mwanadamu asimwabudu Mungu. Badala yake anawawekea sanamu hapo, msimwangalie yule Mungu, hii inatosha. Alafu anakuja anakaa kwenye hiyo sanamu, so that whatever you pray to that idol mwe mnapata. Na unaweza kusema kwamba sanamu si ni mti tu, mbona wakiabudu sanamu wanajibiwa maombi ama vipi? Ama kuna ni kwa sababu nyuma hiyo sanamu shetani amekuja akaikaa pale ili tu makusudi, na anakisha kwamba mnachokitaka kama ni cha duniani anawapatia, ili mzidi kuona kweli sanamu inafanya kazi. Mkishabanana na hiyo sanamu hapo, hakuna siku mtamwangalia huyo Mungu. Ndio kazi yake hiyo. Vitu vyote ambavyo anavitengeneza sasa anakuwa mjanja mpaka anatengeneza vingine vinakaa kama ni vya kiungu kabisa. Bora tu ujisikie unaabudu hata kwa jina la Yesu kabisa, lakini hauko katika Mungu, mnaendelea tu. Unasikia kuna watu sasa hivi hawaamini habari za wokovu, lakini huko waendako pia wanasema Bwana Yesu asifiwe na wanaridhika hivyo. Sasa huwezi kwenda kumhubiria kwa sababu shetani ameshamwambia kwamba hata wewe umeokoka na sifu Bwana Yesu pamoja na wenzako, lakini jina halijawahi kuingia katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo anawekewa pale sanamu, wengine wanawekewa hirizi. Akizaliwa tu mtoto anafungwa hirizi, hiyo ndio kinga yako, ndio msaada wako, ndio sasa usiangaliwe na macho mabaya hivyo. Mababu, watu wanaenda kuangalia kwa mababu, watu waliokufa walisemaje nini na nini. Mababu yetu wanatuambia ukitaka kula kwanza mwaga kwanza, wapatie mababu. Wanaishi katika nyumba wakijua mababu pia wanatutazama, tuko pamoja nao. Mnaishi pale ndani ya nyumba yako, chakula kikimwagika tu hakuna shida, mababu wameomba. Yaani lazima ujifariji. Umeingia hasara, lakini unajifariji ya kwamba nimetoa kwa ajili ya mababu. Unaishi nayo namna hiyo. Unaishi namna hiyo. Na wengine hawali mpaka wamwage kitu, mpaka waweke kitu, kwa sababu wanataka wawapendeze. Shetani ameweka hiyo, unajisikia amani kabisa. Kukitokea kitu katika familia, watu wanafanya nini? Wanaanza kuulizana, wanaanza kuulizana, na tayari shetani anajua hawa wanaabudu mababu. Sasa akilala mmoja wao, wacha nijigeuze mmoja wao babu zao, na mtokea pale, alafu unaketi pale nao katika ndoto anaelezewa vizuri. Akiamka tu basi anawakusanya wale wengine, anawaambia babu fulani ameniambia hii ugomvi kwetu hautaisha mpaka tuchinje, twende mahali fulani tuchinje, tumwage kitu kwenye kaburi pale, namna hiyo. Mababu hao yote hiyo shetani huko nyuma anawaambia yani anawawekea hiyo wanadamu. Ndio unaona ni ngumu sana kumhubiria mtu ambaye ameshika tamaduni, kwa sababu shetani amembana pale, akajua hizi tamaduni huwa zinafanya kazi. Hujawahi kusikia mtu anasema kwamba kiangazi hiki kimezidi siku hizi kwa sababu watu wameingia makanisani siku hizi, wameacha tamaduni, wameacha mila. Na zamani tulikuwa tunaenda huko, tunaenda tunachinja huko, tunafanya matambiko, na tukitoka hapo mvua kubwa hata ndio inatutoa huko, mvua inanyesha kabisa. Lakini siku hizi mambo ya wokovu sasa, imani yani watu wameshika mambo ya wazungu, tumeacha mila. Hiyo yote mambo nyuma ya mila hizo ni muovu shetani ndio yuko hapo. Na unaona kwamba watu hawamtaki Mungu kwa sababu shetani yuko kazini, amewatega design hiyo, mababu na wachawi. Watu wanaacha kanisa, wanaona kwamba kanisa majibu yanachelewa, wanaenda kwa wapi? Kwa waganga. Wachawi ndio wanaogopa zaidi. Sasa hivi imeenea sana. So unaona watu sasa hivi kwenye social media tunaona watu wameenda kuiba Vitu ma TV zinabaki kichwani hazibanduki, hiyo ndio watu wanataka kusikia. Watu wameshikwa na nyuki, nyuki zimewakamata haziwaachilii mpaka warudishe hivyo vitu, yani mambo kama hayo. Shetani anataka ajihisi ya kwamba yes, mimi I can deliver. Sasa ukimwambia mtu ya kwamba kwako kunaibwa, nenda kwa mchungaji mkaombe, na huyu mwingine aje amwambia kwamba kwako kunaibwa, ai, kuna mtu mtaalamu, wanaoitaka wataalamu, unaenda tu, nenda, huyu atakomeshwa mara moja. Wakiingia tena hapo watatoka na nyuki, aibu, ama utawakuta hapo hawaendi. Shetani anajihisi hapo sasa, yes, nimeshika eneo. Kwa hivyo watu wengi wataenda huko. Usishangae au kupata mtu hapa kanisani ambaye anashabikia hizo habari. Watu wakomeshwe, huu wizi ukomeshwe namna hiyo, hiyo ndio vizuri hiyo. Kwa maneno mengine unamwabudu shetani sasa, kwa sababu zile nguvu za giza zinazofanya kazi kupitia kwa nyuki, na hizo ni nguvu za shetani. Na wewe mtu wa Kristo Yesu, unapopiga story na wale watu usema, hiyo ni kali, hiyo ni kali, watu wanataka wakomeshwe hivyo hivyo, hivyo ndio sawa hivyo. Watu wataacha wizi. Afadhali huyu mtu alikuja hapa, tulikuwa tunaisikia Ukambani huko, nasikia amekuja hivyo, watakoma, watakoma sasa. Nasikia nyuki zilimvamia kabisa kabisa, ilibidi aonyeshane vitu vya watu mahali vilipo. Yuko hapo, wanapigana hivyo hivyo wapendwa. Wakimaliza hapo wanaenda fellowship. Bwana asifiwe, nimeokoka. Lakini ng'ambo ile nyingine wametoka kumpiga high five wakitukuza matendo ya adui shetani. Ndio mbinu zake zo kuhakikisha ni jinsi gani nitadraw attention ya wanadamu kwangu mimi. Yuko tayari kupeana. Unajua yeye anapeana kanuni zake ambazo ni za uovu. Utoe sadaka hii kama unataka uwe mchawi ambao unaweza cooperate na nyuki, utoe hivi, utoe hivi, utoe hivi, utoe hivi. Wanatoa dhabihu na they keep on renewing that covenant, wana renew covenant zao. Ndio mchawi yule aweze kuwa na hizo nguvu cooperate kwa watu design hiyo, kwa jinsi hiyo. Kuna viwango amepanda kulingana na, kwa sababu uchawi unaenda na viwango kulingana na ni dhabihu kiasi gani umetoa. Sasa yule ndio aweze kuwapachika watu nyuki hivyo, ametoa dhabihu, ametoa viwango vingine vinaitisha kuku, vingine ng'ombe, vingine mbuzi, zingine damu za wanadamu, kulingana na kiwango gani unataka ufike. Sasa mtu yule unaenda kumshabikia pale ni mtu ambaye ameingia viwango, ametoa mpaka watoto wake au mzazi wake, yuko viwango hivyo, ibada zinaendelea. Na wewe hapo ndio unaenda kupeana utiifu wako, upewe nguvu zikuje zikusaidie. Kwa maana nyingine ya rahisi ni kwamba umeachana na Mungu na provision yake, sasa unamwangalia shetani kutoka madhabahuni mwake, na hiyo ndio shetani anataka. Waache wakae kanisani, lakini wanapotaka masuluhisho za maisha yao wawe wanakuja huku kanisani, waende na usiwape kuzama na kuingia yani wasiabudu Mungu. Si anatuma mawakala wake katika sehemu mbalimbali. Wakala wa kuzimu wanatumwa kwamba kwenye hiyo kanisa we wafanye wale watu wawe ABCD. Ndio hiyo ya kwamba wafanye watu kanisani waruhusu tu, lakini wasiwahi zama katika kumtafuta huyo Mungu. Wakati wanapopata shida waelekeze macho yao kwa yule bwana nyuki, waelekeze macho yao kwa yule dada fulani ambaye anafanya watu TV zikae zibaki kichwani. Basi tunaishi hivyo, tunakuja kwa ibada hivyo tu, lakini ibada iko kwingine. Shetani ameondoa upendo katika maisha ya watu na badala yake akaweka hofu na chuki, hofu na chuki. Nilikuwa nasoma habari za Sauli wakati ambapo alikuwa amemwasi Mungu na Mungu akamkataa. Na baada ya hapo Wafilisti wakawa, hiyo nifikiri nimesoma katika First Samuel chapter 28. Kuanzia mstari wa kwanza kuendelea tu hapo. Sasa Wafilisti wameinua vita, wanataka kupigana na Waisraeli. Na sasa hiyo Sauli ni mfalme. Biblia inasema kwamba alipowaona wale Wafilisti wamekuja vile, akaogopa na akawa na tetemeko kubwa. Bwana asifiwe. Akaogopa na akawa na anatetemeka.
Mojawapo ya vitu ambavyo adui hutumia ni kukujaza hofu wewe. Ndio maana tumeambia kwamba shetani anaondoa upendo katika maisha ya watu na badala yake anaweka hofu na chuki. The moment unaanza kuishi katika hofu, ndio hivyo anaanza kukushika polepole. Lakini Roho Mtakatifu kama tulivyosoma habari zake, yeye ni opposite. Huweka hatupatii hofu. We are not given the spirit of fear, but of power, love and sound mind. Shetani alimtaabisha Ayubu, nakumbuka vizuri, lakini hakuweza kuingia ndani ama kumwingia Ayubu ndani. Ayubu aliendelea kumweka Mungu katika kiti cha enzi cha moyo wake. Maadamu Mungu yupo katika kiti cha enzi cha mioyo yetu, shetani hawezi kuingia ndani. Haleluya! Shetani hawezi kuingia ndani. Jinsi ambavyo umeshikamana na Mungu, matukio hayakosi kutokea ya kufanya kwamba yeye ndio anajidhihirisha. Unaweza kuwa mwokovu na unaona hali zingine unajiuliza mbona hizi zinakuja, lakini deep ndani ya moyo wako hujatikiswa mahali umepandwa katika Yesu. Hakosi kujidhihirisha kila wakati. Na ndio maana wakati mwingine nikasema kwamba Yesu ametoka kufunga 40 days. Na anapotoka hapo, hiyo haimfanyi shetani kusema oh, Yesu ana moto mkali siwezi kumkaribia. Anamtokea tu na anaanza kumjaribu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe lile liwe mkate. Akampandisha kwenye kinara. Jitupe. Imesemekana malaika watakulinda. Na hilo jaribu lingine ya kwamba njoo angalia hii eneo lote hili, ukiniabudu nitakusujudia. Anaenda kumjaribu. Kwa hivyo majaribu attempts za shetani kwa ajili yako zitakuwa zinakuja. Najua tuko katika kufunga sasa hivi. Na unaweza kusema kwamba sasa niko katika mfungo wa siku 3, niko katika mfungo wa siku hizi, natarajia shetani sasa asinikaribie. Utakuwa hapo umedanganyika. Ndio hapo tunasema tunapotea kwa kukosa maarifa. Ukiingia katika maombi unatarajia sasa hii wiki niko katika maombi, natarajia shetani hata nikaribia. Nikilala ni Roho Mtakatifu tu, nikilala. Wewe hujawahi kuona kwamba kipindi uko katika maombi ndio unaota ukila? Si labda wewe hujawahi kutokea, lakini huwa inatokea. Uko katika maombi, uko katika mfungo wa siku 2 3, na okay, that night you're not eating, you go in prayer, in the mood of prayer, lakini you sleep and then bado unaota unakula. Yani shetani bado anang'ang'ana na wewe. Sasa unajua kwa mtu mwingine hapo ataachana na huu mfungo. Anasema anataka umvunje moyo, anasema sasa mimi kama nimeota nimekula hii hata ishaharibika, naachana nayo. Nitaanza upya vizuri, nitaanza fresh ile ambayo haijatatizwa. Kwa nini niote hivi? Ndio mbinu hizo. Ila tunaambiwa maadamu Mungu yuko katika kiti cha enzi cha mioyo yetu, shetani hawezi kuingia ndani. Ukiona namna hiyo ni kusonga mbele. The fact that ulikutana naye haikufanyi wewe sasa uachane na imani, nasema nishakutana na shetani hivi ndio kuisha. Hapana. Muamini anastahili kuwa na nguvu za kusonga mbele. Haya, yeye anafanya maangamizi kama tunavyojua, anapokuja duniani kazi yake ni hiyo. Alipotupwa duniani akawa sasa kazi yake ni kuhakikisha kwamba ye Mungu si ameumba. Katika kitabu cha Mwanzo tumeona kwamba ameumba na akasema kila kitu ni kizuri. Ukifuata ule uumbaji katika chapter 1 vizuri, nasema na akaangalia, akiumba kitu fulani anasema na akaangalia akaona ni kizuri, kila kitu ni kizuri, kizuri, mpaka akakamilisha kila kitu ni kizuri. Anakuja sasa adui amedondoka nchini duniani, anasema sasa huyu amejidai ya kwamba ameumba vitu vizuri, na sasa mimi langu ni moja, ni the opposite. Ni the opposite. Kwamba sasa ni kuiba. Maana mambo ni matatu: kuiba, kuua na kuharibu. Naiba. Kwanza mimi mwenyewe nimedondoka hapa, sina changu chochote nimekuja nacho, nimekuta vitu vimeumbwa. Ya kwanza naiba. Si ni ya wenyewe, naiba iwe ya kwangu. Na nikishika iwe ya kwangu, sina nia ya kuitunza. Naiua kwanza, alafu naiharibu, alafu nisikie yeye hivyo ndio nasikia raha. Ndio kazi ya shetani. Haya, maangamizi ya shetani ni ya kweli kabisa, ni yakini, yani ni hakika. Yesu aliharibu nguvu ya shetani pale msalabani. Hebu tusome Waibrania chapter 4 verse 14. Hebrews 2:14.
Tunaendelea, tunajifunza habari ya shetani na ubaya wake, na pia tunaendelea kuona so what itakuwaje. Yaani nakutuliza usije ukatishika ukaanza kuona tatizo. Yaani tunajifunza huku tukiona tunamshindaje. Yaani hana shida sana. Kwa hiyo haikuachi na hofu. Tumefika Hebrews 2:14.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Yaani Ibilisi. Basi kwa kuwa watoto mmeshiriki damu na mwili. Jumapili ijayo tutakuwa na damu na mwili hapa. Kwa kuwa watoto mmeshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki haya yayo hayo, ili kwamba kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kwa hiyo Wakristo tunajifunza habari za Ibilisi na jinsi ya kumshinda. Si kwamba tutishike tu alafu tuende nyumbani tukisema shetani huko na ndiki, shetani nini na nini. Hapana, hapana. Hatuna nia hiyo ya kumshuhudia ana nguvu. Tunataka tumuone jinsi alivyo na jinsi tunavyompiga. Maana kuna Wakristo ambao wanaishi wakimtukuza shetani throughout katika maisha yao. Kinywani mwao haongei habari ya ukuu wa Mungu, ni vile shetani amemfanya, ni vile shetani, ni vile shetani, ni vile shetani, na hamalizii kwamba baada ya shetani kujidhihirisha hivyo nilimgonga kwa njia hii. Ushuhuda ni kwamba yes, adui alijitokeza na nikamshinda kwa njia hii. Ukiota ndoto ya kwamba nimeota ya kwamba kulikuwa na mnyama huyu, lakini nikafikia mahali nikamkamata na nikamnyonga nikamuua, pale ni ushindi. Lakini ukiota tu ya kwamba umeota umefukuzwa na umekamatwa, sasa hayo ni mambo mengine. Ni mambo mengine. Tunatarajia tuone ushindi baada ya giza totoro, nuru. Giza lilikuwepo lakini nuru ikang'aa, kama tunavyoona ya kwamba Yesu alipozaliwa ama alipokuja nuru iling'aa na giza halikuiweza. Haya, kwa hivyo Ufunuo 1:18, Ufunuo 1:18, tuone kitu kingine kilifanyika pale. Haya, inasema na aliye hai. Okay, wacha tuanze mstari wa 17. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai. Ni nani huyo? Yesu. Hata milele na milele. Nami ninazo nini? Funguo za mauti na za kuzimu. Ninazo. Kuzimu, kwa mauti na kuzimu, ni nani hukaa huko? Ni shetani. Yuko huko. Lakini huko nako pia ametawaliwa. Ametawaliwa. Ndio maana hata kule wanaoabudu shetani, wanaokwenda kule, ukilitaja jina la Yesu pale, wote wanaathirika, kwa sababu lina nguvu hata huko nako. Yuko tu anaoperate, lakini chini ya uwezo, chini ya mamlaka. Kushinda kwake sio rahisi hivyo, ikiwa litakuwa applied, especially kwa watu sisi ambao tuliookolewa. Nguvu hizo tumezipewa sisi, tunaweza kumwamulia hapa, ondoka. Tunaomba kwa ajili ya mkutano, na ni sisi tunaamua kwamba kwenye hii anga, eneo hili, tumuondoe shetani na aache kuoperate na aachilie watu wale amewafunga, na hiyo itafanyika kwa sababu mamlaka tunayo. Na tukifanya hivyo katika kufunga na kuomba, kweli wanaondoka, nguvu zinaharibika za kichawi, mpaka wenyewe wanaambiana, jamani, hapa pamezidi moto, hapakaliki. Ina maana kwamba tuna utawala ulio mkuu zaidi kuliko shetani. Bwana asifiwe. Tuna mamlaka.
Tunaweza kukataa na eneo tukamfukuza na atafukuzika. Hebu naomba mtu asome katika Yakobo 4:7. Katika Yakobo 4, James chapter 4 verse 7. Amepata mtu asome pale? Ehe.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Huo ndio ushindi wetu. Haleluya. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unaona jinsi ambavyo watu wanaogopa shetani sana. Oh, shetani, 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 mnaishi kwa uoga, hofu. Sikiza maandiko yanavyosema kuhusu shetani. Wewe Mkristo uliookolewa una Yesu ndani yako, basi mtiini Mungu. Kumtii Mungu ni kwamba umefuata kanuni yake ya kumpokea Yesu. Hunyanyuki tuwe binadamu uende kumpinga shetani, hautafaulu. Lakini kwa wale waliomtii, amri ya kwanza, mapenzi ya Mungu ni kumwamini Mungu na kumwamini yule aliyetumwa naye ambaye ni Yesu Kristo. Ukishati hiyo ya kwanza ukaweka Yesu ndani ya maisha yako, sasa mpinge shetani naye atafanya nini? Atakukimbia. Can you imagine ukikimbiwa na shetani, mama, binti, unakimbiwa na shetani, shetani mwenyewe, wacha sio ati kapepo, ka demon, the devil himself flees away from you. How powerful are you? Hebu just imagine how powerful you are ukimpinga. Kwa hiyo ndio nasema tumepewa neema, tumepewa nguvu, tunatawala. Tukisema hapa ondoka, hakuna mjadala, ni kwenda anaenda. Ndio maana nakwambia katika territory hii ambayo tunafanya mkutano, tunaposema tunafanya mkutano wa Injili, hiyo territory ambayo iko maanake tayari yuko anatawala. Ameagiza malaika wake hapa, ameagiza agent wake ndio anatawala eneo hilo. Maanake tumeshaambiwa kwamba ameangushwa duniani. Akifika duniani anashikaga maeneo na anafanya yake. Sasa anawafanya wale watu kuishi na kulingana na programu yake. Sisi ambao tumeokolewa tunapewa nguvu ya ku-undo hiyo na kusema hapa shetani sikutaki, navunja nguvu zako, na inabidi ajikunje na vitu vyake aondoke, manake yuko kimakosa pale. Wako watoto wa Mungu ambao wameambiwa mpingeni shetani atawakimbia. Niliwaambia habari za ushuhuda mmoja ambao mpendwa alishuhudia, akasema liko eneo ambalo mtumishi wa Mungu alikuwa anaandaa mkutano na amelikamata vizuri. Ilibidi wachawi waambiane na waabudu shetani waambiane katika roho, jamani, kwa sasa ondokeni lile eneo, ondokeni pale, hakuna kitu mnaweza kufanya pale, mmefukuzwa. Shughuli zote za kichawi zilikuwa zimekamatwa, zimenaswa, zimefungwa, zimeharibiwa, no more operation. So ikabidi tu waambiane, jamani, pale msipoteza wakati, ondokeni tu, maadamu yule bwana yuko pale, hakuna kitu mnaweza fanya. Kaeni kando kwanza, maana moto ule unawachoma, hakukaliki. Kaeni kando sasa, muunde mkakati ni jinsi gani mutamuingilia mpaka ile nguvu yake ivunjike. Kwa hivyo anafukizika shetani kwa wale waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nguvu ya mauti yake alipokufa, design ile vile ambayo tumesoma katika Waebrania 2:14 kwamba kwa njia ya mauti alikufa vile ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Akamnyang'anya hizo funguo jinsi tumeona. Ibilisi bado yupo hai, Ibilisi bado yupo hai, lakini amelaaniwa. Tunaweza kusema kwamba amekufa kwa sababu yuaenda kufa, yani it's like to us he doesn't exist, kwa sababu yani hayuko, he doesn't really matter to us. Lakini inategemea na undani ule ambao uko ndani ya Mungu. Kama uko ndani ya Mungu huwezi kuongea na ujasiri huo, kwa sababu utakuwa unaona effect zake katika maisha yako na utakuwa hauna ujasiri wa kuongea. Lakini kilichoko ni kuzidi kuzama katika Mungu. Unapozidi kuwa na Mungu mwingi, hawezi kufanya chochote kwako. So you sleep like there's no one. Maana akija kwako anaona ile nyumba inawaka moto, ile nyumba naiona kweli nyumba ya dada fulani ile, ni nyumba ya ndugu fulani, nyumba ya mchungaji fulani ile. Lakini mbona nikifika sioni hiyo nyumba, naona ni bahari. Naona ni bahari, naona tu hakuna nyumba tena, lakini nyumba iko hapo hapo. So you see, unakuwa kama yule bwana ambaye alikuwa amelala, Alafu pepo zikakuja inafanya fanya purukushani hapo. Na huyu bwana kwa kumjua Mungu wake akasema, na nini hiyo? Akafunua blanketi, alafu akaona shetani. Sema, yani kumbe ni wewe. Akaendelea kulala. Kwa nini? Kwa sababu anajua, sasa najisumbua nini? Najisumbua na nini? Kwa sababu hii ni kijiti na kiwezi kutoboa chuma. So I just sleep. Ni kama baiskeli ambayo imegonga trailer. Unaendelea tu. Hiyo ndio inavunjika hapo sasa, hakuna kitu. Yaani wewe sasa utalalamikia nini? Imezungukwa na machuma, hata ikigonga gurudumu ile inavunjika hapo. Ni kama hivyo. Na kweli wakati mwingine unaweza kugongana na trailer na inaendelea kwenda hata asimami, anajua huyu hakuna hasara amenisababisha. Lakini kugongana na gari ndogo, umevunja taa, umebonyeza bati, inabidi ni kesi hapo. Mara nyingi trailer ikigongana na gari ndogo hainaga kesi sana, labda kuna kitu kikubwa kimetokea. Lakini kukwaruzana hapo, najua umekuruza machuma hapo na magurudumu, inaenda. Personally ishawahi kunitokea. Ishawahi kunitokea. Mimi gari naendesha gari yangu ndogo na imeacha njia na inaenda trailer ndio hii na inaenda hapo trailer hii ilipo. Na nikagonga magurudumu hapo, nikavunja taa yangu hapo. Hatimaye gari ikasimama. Nikashukuru Mungu imesimama, lakini taa yote imekwisha. Na huyu jamaa hakusimama, alienda zake. Hata hakuwa hapo ati nini pole alienda. Anajua hakuna hasara nimemtia. Mahali nimemgusa hakuna hasara yote. So ndio maana huyu bwana anasema, kumbe ni shetani. Wacha niendelee zangu kulala. So mimi nilibaki hapo na gari langu, niangalie nitalivuta vipi, nitafanyaje. Nikaita fundi, nina makosa sina makosa, hakutaka kujua, nimsumbulie nini huyu bwana, nimsumbulie nini? Hata kama ametoka kwake akaja kwangu, hajanitia hasara yote. Why should I waste my time? Akaenda zake. So napatikana hapo na gari yangu nimeharibu, aliyegonga imeenda. Wewe umebaki hapo. Kwa hiyo ni kama ibilisi ambaye anang'ang'ana na muokovu, anaenda kuchomeka bure. Unaenda kung'ang'ana na mtu ambaye huwezani naye. Hivyo ndivyo wokovu tulivyo kwa shetani. Haleluya. Yaani tunajifunza habari za shetani na jinsi tulivyo washindi kwake ili tusiogope hata tunapoishi. Asikuzuie kukaa kwako, asikuzuie kujenga, asikuzuie kufanya chochote. Kuna watu wamekata kujenga makwao kwa sababu ya shetani tu, kupitia kwa uchawi. Amesahau kwamba mimi nimeokoka, na akijaribu kuniporomosha atakuta malaika wakiwa wanalinda, hauwezi kufika. Hizo ndo shahidi, hizo ndo shuhuda ambazo huwa wanatoa wale wanaotumwa katika ulimwengu wa roho. Wanasema ninamwendea yule, lakini kila nikienda na kutaga jamaa wengine warefu hivi na malaika wa mpanga wa moto unazunguka hivi, ninashindwa kufika pale. If only you had known ule ulinzi ambao uko nao kutoka kwa Mungu, utajenga tu. Na unaendelea kujenga, sema, wacha mimi nijenge, kwa sababu atakaye kuja hawezi kufaulu. Mimi nilikupa habari yangu ya kutosha na kujenga kwangu na biashara yangu pale niliwaelezea, na yule bwana ambaye alikuwa anasifiwa kwamba yeye ndio hufyonza biashara za wenzake. Mimi nilipofika pale nilipewa tahadhari sana, nikaambiwa sasa unakuja kufungua hapo, utaendelea kweli? Mengi yamefunguliwa, lakini huyu bwana huwa haruhusu, yakifunguliwa yeye anaua, mengine yake ibaki. Na mimi nikajua aliye ndani yangu ni mkuu kuliko ile anayeabudiwa hapa, yule anayeheshimiwa. Na mimi nikaianza vizuri, na wengine wakanipa tahadhari, ukiona mtu anakuja hivi mtreat hivi, kwa sababu hiyo haikunisumbua, aliye ndani yangu anatosha. Hii damu iliyonifunika ni nzito mno, haipenyeki kirahisi. Muda usio mrefu yeye ndio alididimia, ilikwisha, na baadaye akawa kama mwenda wazimu. Yaani mimi nikatulia, nasema haya, kazi yako Bwana hiyo. Yaani kwanza hiyo duka yake ikamalizika, alafu yeye akawa sasa kama mwenda wazimu, akaanza kufanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Ni gari ndogo inang'ang'ana na trailer. Si ndio Mungu ametufanya hivyo? So hiyo muamini tunaweza kusema kwamba amekufa, yani kwa sababu it's like he doesn't exist. Muamini hatakiwi kuogopa. Muamini hatakiwi kuogopa. Labda hii somo tungeita pengine tugeuze title, tusifanye tu shetani peke yake, tuseme shetani na muamini. Yaani sasa ndio tuwe tunaenda pamoja, shetani versus muamini, shetani versus muamini, tuone kunaenda namna gani. So muamini hatakiwi kuogopa. Shetani hawezi kututawala kama tutaendelea kumweka Mungu katika kiti cha enzi cha mioyo yetu. Haleluya.
Kama shetani, kama Mungu ametawala maisha yetu, basi yuko ndani. The blood of Jesus Christ flows in our veins. Kwa hiyo Ibilisi akijaribu kuuma kama mbu, ile damu atakayofyonza itamchoma, hawezi thubutu tena, hawezi karibia hiyo ngozi, because the blood of Jesus flows in your veins. Kwa hivyo imechanganyikana na damu yako. Anasema, tazama nasimama mlangoni, mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia ndani yake, nile na yeye na yeye ale nami. So anaingia ndani yako, alafu he becomes part of you. That's why unapotembea hivi, shetani akaangalia hakuoni wewe. Paulo anasema sio mimi tena ninaishi, bali ni Kristo ndani yangu. Unakumbuka jinsi ambavyo Sauli alipokuwa akitesa kanisa, vile Yesu alimwambia, kwa nini unaniudhi? Bwana Yesu asifiwe. Ama si alimwambia hivyo ya kwamba Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Ninapiga Steven mawe hapa, ni Steven ninapiga mawe. Alafu panatokea mtu mwingine akisema mbona unaniudhi? Ninaburuta watu hapa nikiwakuta wakihubiri, na watesa na waburuta na watandika. Ninajua ninamtandika fulani kwa sababu ya habari ya kuhubiri, natandika fulani, natesa fulani. Anatokea Yesu anasema mbona unaniudhi? Mbona unaniudhi? Kumbe ninapoudhi kanisa ninamudhi Yesu moja kwa moja. Hivi kumbe nikiumia Yesu anaumia. Kwa hiyo ina maana tuko hapo tumeingiana. Ukinchuna unamchuna Yesu, na ndio maana unashughulikiwa. Haya, Bwana asifiwe. Isaya ameelewa mpaka amesema amen, lakini wengine wana absorb, wanameza bila amen. Wanaona wakisema amen itawatatiza, inawatatizia ladha. Sasa huu ni wakati wa maswali. Labda kuna swali. Kuna maswali, japo kuna swali, kuna mchango, kuna kitu hujaelewa mahali, kuna hivyo. Before tuendelee. Maana ni Bible study na mimi niliwaandaa kabisa kwamba ni kipindi cha kusoma na kuulizana maswali. Tukiulizana maswali ndio ina sink vizuri, inaingia vizuri. Hata kwa yule mwingine ambaye hakuwa ameelewa, anaielewa vizuri zaidi. Okay? Sasa mkikosa maswali mnanipa muda mwingine wa kufundisha. Inakuwa vizuri na utumia huo muda. Lakini katika kipindi hiki ninapoendelea, ukipata swali inua mkono, kwa sababu ni kipindi chako hiki ninatumia. Ukiinua mkono nitasimama uulize. Huo ndio uzuri wake, hiyo ndio utamu wake. Hiki kipindi ni cha kwako sasa. Una uhuru wa kukitawala vile una uhuru wa kunisimamisha ukitumia kwa maswali. Falme mbili. Falme mbili. Tunaishi kwenye ulimwengu uliogawanyika katika mataifa, mbari, makabila na jamii za watu. Tunazungumzia mataifa ya magharibi, mataifa mashariki, yani kama tunavyojua makabila mbalimbali, watu wa aina mbalimbali, weusi, weupe, wa rangi mbalimbali. Unaweza categorize wanadamu kwa pande nyingi nyingi tu. Lakini kwa Mungu mambo ni mengine. Mungu anautazama ulimwengu kwa namna tofauti. Sio kama vile sisi tunavyozungumzia. Tunaweza zungumzia kuhusu wenye hekima na wasio na hekima sana. Naweza kuzungumzia matajiri na maskini. Like now, unaweza kuuliza mtu Kenya hii watu ni kabila ngapi? Mara nyingi watasemaje? Kabila la matajiri na kabila la maskini. Wale walala hai na walala hoi. Si ndio inasemekana hivyo? Kabila za watu wawili. Yaani wewe hujasikia? Si umesikia kabila hizo mbili? Walala hai na walala hoi, na wameridhika hivyo. Hiyo ni mtazamo wa kibinadamu. Hiyo ndio dunia inavyozungumza. Viongozi, wafalme na wananchi wa kawaida. Tunazungumza hivyo kwa sababu hivyo ndivyo wanadamu wanavyotazama ulimwengu. Sasa tuachane na wanadamu. Tuje sasa katika mtazamo wa Mungu. Mungu anatazamaje ulimwengu? Anautazama ulimwengu kama sisi, hautazami kama sisi tunavyotazama. Yeye anaona aina mbili tu za watu, wale walio ufalme wake yeye na wale walio ufalme wa shetani. Those are the two types of people ambao tuko nao katika dunia. Falme mbili, pande mbili ni hizo tu, walio gizani na walio nuruni, walio upande wa Mungu na walio wa shetani. Anaona wale walio sehemu ya familia yake kwa sababu ya imani yao, wale waliomwamini, awe ni maskini awe tajiri, awe ni mzungu awe ni Mwafrika, Awe analala hai au analala hoi, kama ana Kristo ndani anakuwa upande mmoja wa kwake Bwana. On the other side, naye anatambua watoto wa Ibilisi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Watoto wa Mungu na wa Ibilisi. Biblia inasema kwamba watoto wa Ibilisi nao pia ni dhahiri kwa namna yao. Sasa ni tajiri, lakini kama hana Kristo ndani yuko upande wa Ibilisi. Ni maskini lakini hivyo ni jeuri pia, wokovu hataki, yuko upande wa Ibilisi. Ni mzuri wa sura, yukoje, kama hana Mungu yuko upande wa Ibilisi. Yuko beautiful, yuko handsome, hamjui Kristo, yuko upande wa Mungu. Ni msafi sana, anaoga kweli kweli, hata nyumbani kwake ni msafi sana, hata matunda anaosha na sabuni na mboga anaosha na sabuni pia, kwa sababu ya kuchunga kanuni za afya, lakini bado kama hana Kristo, uwe ni upande wa Ibilisi. Anavaa nguo nyeupe kama wale wenzetu wanapiga pasi, niliambiwa anapiga pasi, utafikiri imetengenezwa na mbao, imenyoshwa. Na wale kuvaa magauni meupe kabisa na maperfume, manukato, marashi, yaani ukikutana naye unaona kama hana Kristo, hata kama anaoga mara ngapi, ni uko pande huu mmoja tu. Pande ni mbili tu, pande ni mbili, hauwezi kutengeneza zingine hapo katikati ya Mungu na shetani. Lakini pengine unasema sio hivyo, ila kila mtu kwamba watu wengine wanasema sote ni watu wa Mungu, sote ni watoto wa Mungu. Lakini wewe unaweza sema hivyo, ila Mungu hawezi kusema hivyo. Anajua alichokisema katika neno lake. Kuna watoto tulisoma katika Matendo ya Mitume pale, tuliona ya kwamba yule mchawi anaitwa mwana wa Ibilisi wazi wazi. Wakati Paul anamkazia macho na Barnabas wakamwambia, wewe mwenye kuzipotosha njia za Mungu, wewe mwana wa Ibilisi. Hakuna kubembelezana naye pale. Hata kama unaitwa Simon Bar Yesu, unaitwa jina ambalo linashika jina la Yesu, jina lako pia liko pamoja na jina la Yesu hapo. Tena ni nabii ila wa uongo, wewe ni mwana wa Ibilisi. Na hiyo yote imesababishwa na shetani kuja akafanya, kuna wale watakomfuata pande hiyo wa upinzani na kuna wale wa serikali, maana serikali ni ya Mungu. Sasa wewe unaweza sema hivyo, lakini Mungu hasemi hivyo, na neno la Mungu ndilo linaloamua kati ya hukumu ama katika hukumu ya mwisho. Katika Yohana 1 mstari wa 11 na 12, sio kama tumefika pale, John 1:11 and 12. Tufungue sote pale tusome pamoja ili tupate kutofautisha, mtu mwingine asikusumbue, ni vizuri upate kuelewa. John chapter 1. Umefika pale? Kama umefika mbele yangu soma. John chapter 1 verse 11 and 12.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake.
Basi hakuna mambo mengine. You either wewe uwe ni mtoto wa shetani au ni mtoto wa Mungu. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Full stop. Watu wakipenda kubishana wabishane hapo, lakini ukweli wa mambo ndio huo. Ukimwamini Yesu unafanyika mwana wa Mungu. Humtaki Yesu, upande ule mwingine unakuhusu tu moja kwa moja, yaani hauhitaji kujisajili. Upande ule mwingine wewe unabaki tu, unabaki wewe, utakuwa moja kwa moja wapo. Yaani kama uingii kwa gari basi wewe umebaki, ni full stop. Ndio hivyo. Yaani kama hujaingia kwa safina huhitaji kujisajili ya kwamba wewe ni wa kuangamia. Hujaingia kwa safina basi hauhitaji mambo mengi. Kukaa kwa shetani ni rahisi tu. Just kataa Yesu basi unaangukia kwa shetani moja kwa moja. Ukitaka mauti ni rahisi. Umekataa safina, tulia hapa hapa. Sigarika inakukuta. Hakuna kuulizwa, haya sasa gharika imekuja, wangapi waliandikisha majina? Hakuna. Wale waliobaki wote automatically, yani ni kuzoa. Gharika inazoa, hao ni wa kwangu, hao kuingia kwenye safina basi. Haya, kwa hiyo unaona kinachosemwa hapo. Usemi wa binadamu unasema watoto ni watoto wa Mungu, lakini tumeona neno la Mungu linavyosema wale waliokataa Kumpokea Yesu au kuliamini jina lake si watoto wa Mungu. Na usiseme hiyo kwa mtu na uoga, ni Biblia imesema. Mwambie mtu maandiko yananiambia hivi. Kama unaogopa asikuinukie aseme unaniita mimi mtoto wa shetani, jifiche katika neno la Mungu. Mwambie neno la Mungu ninalisoma hapa linaniambia mimi kwamba mtu yeyote ambaye hajamkubali Yesu ni wa ibilisi. Kwani mimi nimesema? Si tumesoma hapo? Sasa yeye mwenyewe endelee kujaza. By the way, nitamuinukiaje huyu na si yeye amesema? Kama neno limesema, uzuri wa neno la Mungu linajisimamia lenyewe, na huo ndio uzuri wa kushuhudia. Kama huna mambo mengi ya kuzungumza, ongea kile Biblia inasema tu. Hata kama hutajiongea wewe useme mimi mimi mimi, sasa sema neno la Mungu linasema. Rafiki yangu, neno la Mungu linasema. Anakuinukia anakuambia unataka kusema dini yangu mimi haipeleki watu kwa Mungu? Unamwambia mimi sijasema hivyo, ninakwambia hivi, Biblia inaniambia hapa, Yesu amesema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba ila kupitia kwangu. Mimi ndio Biblia inatuambia hivyo. Usiniinukie mimi, mimi mwenyewe ninasoma. Sasa kwa mimi sasa usiniulize maswali. Haya. Hivyo ndio jinsi ya kushinda mtu ainukaye. Ukiwa na katiba ingine ya kukutetea wewe ukimsomea inakuwa ni vizuri. Wale wanaompokea Kristo na kuliamini jina lake hufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hivyo basi machoni pa Mungu kuna aina mbili tu za nini? Za watu ulimwenguni. Hapa duniani tunavyoishi. Falme ni mbili. Falme ni mbili. Unaweza kufanyika kuwa raia wa ufalme wa Mungu kwa kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wako. Kumwamini Yesu kutakufanya uwe mtoto wa Mungu. Lakini hiyo ikiwa nzito, hiyo ingine uhitaji mambo mengi. Utakutwa tu hapo alafu unachukuliwa. Si vimeachwa hivyo? Unajua ukienda sokoni unachagua wewe, unachukua vile vingine umechukua ndio umechukua. Hata wale wauzaji wanaouza perishables, nishauza mboga sokoni na mimi naelewa. Umeuza vingine vimefika jioni, si vya kubeba nyumbani tena, yani haviwezi kubebeka. Unachagua zile unaweza rudi nazo, zingine unaacha tu hapo. Hauambii mtu hii ni takataka, wewe unaacha tu hapo. Watakao kuja kuzoa takataka wanajua hii yote iliyoachwa haikwenda na wenyewe ni nini? Ni takataka. Wanazoa, wanatupa kwa gari yao bila kuambiwa hiyo ni takataka. Hapana, imeachwa hapa. Wakati wa kufagia hivyo, japokuwa wengine bado wanabeba gunia na wana out of takataka pia wanachukua, wanaweka vitu vingine wapelekee familia zao. Ndio hivyo tena mambo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeshajifunza, wacha tufike hapo kwa ajili ya lile somo, alafu kwa sababu ya mkutano ambao uko kesho, kuna dakika kama 15, 17 hapo. Najua tuko kwa maombi, wale ambao Mungu amewawezesha wamekuwa waaminifu katika hii, ni vyema tukawa na muda mzuri pia wa dakika chache kiasi za kuomba kwa ajili ya kesho. Na tumeelewa jinsi ambavyo shetani anaoperate na tunajua ni nini kinaendelea katika eneo letu. Nchi yetu iko jinsi ilivyo kwa sababu gani? Yuko jamaa aliyeangushwa na kazi yake ni kuifanya ikae vibaya. Katika eneo hili letu tulilo nalo, tunataka kufanya mkutano wa Injili. Tunapozungumza hivi, yule mharabu hapendi Injili na hataki wale watu wasikie Injili. Hataki watu wamwamini Kristo. Hataki. Lakini tumeshakubaliana na tumeshaona ya kwamba sisi ndio tunaamua kwa sababu uwezo tuko nao. Tukitaka kumfukuza eneo fulani tunamfukuza. Tukitaka kukomesha kazi zake eneo fulani tunazikomesha. Tukitaka kufungulia wale watu wamjue Kristo tunafungulia, kwa sababu nguvu za kuvunja nira tunazo. Kwa hivyo kama ameweka nira katika maisha ya watu, tunavunja hizo nira, alafu wale watu wanajipata wanataka kumsikiza Mungu. Kuna ukatili na ukaidi ambao unawekwa ndani ya mwananchi, ndani ya binadamu. Anamkuja anamkaa mtu ndani ili akisikia injili apingane nayo. Tunachokifanya sisi, tunaingia rohoni, Tunamnyofoa yule aliyeingia ndani ya huyo mtu, tunamwambia hapa, ondoka kwa jina la Yesu, toka. Alafu wale watu wanajipata wana hamu ya Injili. Ule ugumu ambao unaushuhudia kwa watu, watu wamekataa Injili, watu wamekuwa wakaidi, watu wana mioyo migumu, sio wao wenyewe. Tumeambiwa kwamba yuko mtawala aliyetupwa hapa duniani ambaye amekuja akawakamata hawa watu na kuwafanya hamsikizi. Nafikiri tuliona katika ile Matendo ya Mitume ya kwamba yule jamaa aliyewaita Paul na Barnaba, njoni na mimi nataka kusikiza neno la Mungu, halafu mchawi anakataa, anasema hapana, hapana. Tunaambiwa Biblia inasema kwamba alikuwa anamtia yule Sergio Paul moyo wa kuikataa imani. Kwa hiyo tunapohubiri hivi, wachawi na maajenti zake na roho zinazotawala zinatumwa ili ziwafanye watu msipokee hiyo injili, msipokee hiyo injili. Mchawi anaweza kugeuzwa akae hapo katikati na kimnyama fulani, kumweka roho fulani. Hivyo ndio operation zinaendelea. Sasa ndio umuhimu wa kuomba tunapojiandaa kwa ajili ya mkutano kama ule, kumpiga yule adui na kupinga nguvu zake na kusambaratisha, kuliteka hili eneo, territory ambayo iko, to be in charge, kuichukua kabisa na kuifanya kuwa yako, ili uamue ni shughuli gani zitaendelea na ni gani hazitaendelea. Kwa hiyo tunakomesha, tunavunja upinzani wote kinyume cha Injili, tunavunja uzito wote, mioyo iliyo migumu tunaiyeyusha ipate kuwa mioyo ya nyama, tunaweka mapenzi ya Mungu, tunaitisha Mungu kutawala, tunaitisha hofu ya Mungu, watu waogope Mungu, kwa sababu anawapatia ukatili, anawapatia ugaidi, anawapatia roho mbaya, unashindwa. Yaani huyu mtu hana heshima kabisa na mkutano wa Mungu, sio kupenda kwake, adui amemkaa ndani na ndio anamchochea hivyo, tupa mawe, jibizana na huyu, fanya nini, puuza. Anamtumia hata mlevi tu, anapita hapo kwenye mkutano, anaendelea, kuna kitu nasema, uongo hiyo, yaani hivyo tu, kumvunja moyo yule anayehubiri, kwa sababu hakuna mtu yeyote anaweza kutamka maneno hayo kinyume na neno la Mungu kama hajachajiwa kutoka ng'ambo ile nyingine, kutoka pande ile ya pili. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuingia rohoni, kama vile tuliposoma kwenye somo lile la Roho Mtakatifu, Sauli aliambiwa ya kwamba Roho wa Mungu atakuja juu yako na atakufanya wewe kuwa mtu mwingine. Sisi waokovu tunataka kufanya mkutano ambao ni wa kiroho, lakini hatutaufanya katika ubinadamu tulionao. Tunahusisha Roho Mtakatifu katika maisha yetu ili anifanye kuwa mtu mwingine anayeweza kuingia katika roho, manake katika mwili huu siwezi kutoshea rohoni. Sasa akikufanya kuwa mtu mwingine, Roho Mtakatifu ni kama anakushika mkono, anatembea na wewe. Sasa unafiti katika roho, tuingie ni kuonyeshe kule vile kumekaa. Ndio unaanza kukata hii inayomfunga yule, unakata hii network, unakata network, unakata network, unakata mawasiliano. Kwa sababu as we continue with the crusade, mawasiliano katika giza yanaendelea. Hakikisheni hiyo isifanyikiwe. Wakimaliza sasa ile wamefunga vyombo, wameondoka nyumbani usiku, nendeni mkachezee huo uwanja. Kesho mnaanza sufuri tena. Kwa sababu sasa mnafanya mkutano, wanatulia. Mkiondoka wanaweka maroho yao hapo. Kesho mnakuta uzito, ni kinyang'anyiro. Na what we do, tunaharibu hiyo mitandao yao, mawasiliano yao, ili shughuli hizo za kuchezea madhabahu tukiwa tumeondoka washindwe pia. Tunaacha nguvu za Mungu hata tukiwa tumeondoka. Ile ya kwamba ni panya na paka, ati paka panya utawala, paka kiondoka panya utawala, huo mchezo hakuna. Paka kama ni paka ameacha mamlaka, hata akiwa hayuko panya bado anaogopa hivyo hivyo. Haleluya, hawezi karibia, yani ile pale pametawaliwa. That is what we are doing today, ya kwamba sasa tunapamiliki hapo mahali, hii eneo, territory hii tunaikamata, tunampiga yule anayetawala, tunamuondoa katika mamlaka, kwa sababu yeye ni mwizi.
Yeye ni mwizi, anaiba kina mama, anaiba wazee, anaiba vijana, anawafunga kwake. Biblia inasema unamfunga yule mwenye nguvu, alafu unafungulia mateka yake. Kwa hivyo hii area hatuishiki kwa ajili ya kesho, tunaishika kabisa na kukomesha shughuli za kishetani zote. Wao wakae mbali mpaka washindwe, wasema ndio wale wamefunga mkutano wanaenda nyumbani, lakini pale walikuwa panawaka moto, bado hatuwezi kuingia. Ni hivyo. Kesho tunaendelea, siku ya pili moto unaendelea, siku ya tatu tunaendelea, moto unaendelea. Unakumbuka kuna bwana mmoja Elisha, he died. Alipokufa mahali mwili wake ulikuwa, kulikuwa na vita fulani hivi, alafu wakaua mtu mmoja wakamtupa hapo mahali mifupa ya Elisha ilikuwa. Yule bwana alipoangukia mifupa ya Elisha akafufuka na akatembea kwa sababu ya mifupa. Yaani hata kama nishakufa, but the impact that I leave behind bado inaendelea. Ndio tunasema kwamba tunapaombea hapa mahali, sio saa ile tunaonekana hapo tu, hata sasa hivi tayari pale kumemilikiwa, tayari pale hatujaanza mkutano, but tayari tumeshateka because we've been praying na tunaendelea kuomba, tumeshateka. Kama wewe umekuwa ukiomba kwa jinsi hiyo, tayari ni kuteka. Sasa huwezi kufaulu mpaka uteke. Hiyo ndio kitu ambayo unastahili uelewe, unateka. Ukiteka sasa ndio unaweza kuoperate vizuri, maana umefunga yule mpinzani, sasa unafanya kazi zako bila shida. Lakini kama hujamteka, ndio hiyo ni paka na panya, unapita na yeye ukiinuka ameshaketi. Si ushaikuwa katika mahali umeketi vizuri, ukinyanyuka tu umeenda kupokea simu, ukirudi, ai, kiti changu kimeshaketiwa. Huna heshima, yani huna utawala wote. Lakini kuna mtu akinyanyuka hakiketi mtu, si ndio jamani? Kuna mtu ambaye kulingana na hadhi yake, hata kama hakuja hakitaketiwa na mtu. Unasikia hiki kilikuwa ni cha waziri fulani ama ni cha president, lakini ameshikika na hata kuja kwa mkutano. Unafikiri kitoto kinatokea, kiti kiko anaketia? Hakuna, kitakaa hivyo. Sasa hakuna mchezo wa paka na panya kwamba amenyanyuka na ketia, amenyanyuka na ketia. Wale wanachezwa ni wale wasio na mamlaka, maana kiti ni cha watu wote, na ukirudi hapo hauna hata sei ya kusema hiki kilikuwa ni kiti changu. Hakuna. Hizo utafute kwingine. Haya, hawezi kufanya lolote because hauna authority. Lakini sasa pale tunapamiliki, tunapiga yule anayetawala kwa jina la Yesu, tunamuondoa, alafu tunamiliki sisi, tunaiteka hii anga yote ya TAUSA na viunga vyake tunateka. Sasa hiyo kunaitwa kufanya nini? Ku take over the territory, unaichukua. Sasa wewe operation zako ndio zinafanya kazi, zile zingine unaharibu. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Na kama Yesu mwenyewe ndio kazi, tunachukua hilo jina lake, tunaingia katika anga na kuangalia ni shughuli gani hapa ya Ibilisi inaendelea, tunavunja madhabahu yaliyoko manyumbani, tunatuma moto, tunachoma yaliyoko mabiasharani hapa, tunalipua, tunaharibu shughuli na mabiashara ambayo yanaendelea ya kishetani, ambayo nguvu yake ni madhabahu ya kuzimu, hizo tunapiga, tunaharibu, na kiburi cha kila aina ambacho kimekita mizizi, kila mnapohubiri kinainuka, tunapiga hiyo na mapema, na tunatawala na tunakanyagia na tunamaliza. Sasa hakuna kuinuka. Ni kama vile unasikia majambazi wameingia mahali na wanasema lala chini, na watu wote chini. Ukiinua kichwa unakula risasi chini. Ni hivyo hivyo. Hata mtakaa hapo, wameiba walienda kitambo, bado mko hapo hapo. Huwa kwamba nikiinua kichwa ni mimi basi. Labda patokee mtu sasa bado mmelala, wameenda kitambo. Oh, ndio mnainuka. Hivyo ndio shetani tunastahili kumfanya out, na tuna operate mpaka sasa tumemaliza. Hata tulienda kitambo na bado wamefungwa, wanaogopa eneo lile halikaliki. Hayo ni mambo ya ukweli. Bwana asifiwe. Na hapo ndio tunataka tufike washirika. Design hiyo ya kwamba we can operate in a place, we can decide what goes on in a place, mahali tulipo. Sio kuomba Mungu uje utufanyie. We have the authority already. Yesu alisema nimewapa amri hiyo, nimewapa, tumeshapewa. You just need to exercise it. So si mambo ya kusema Bwana tupatie kibali, Bwana tupatie mamlaka, tutiishe hizi. Unayo. Unayo, iko kwako.
So hiyo ndio tunafanya na tunaamua ya kwamba sasa hivi shughuli zote za kichawi tumecrash, nini na nini operation tumecrash, tumeharibu, alafu tunafungulia wale. Kwa hivyo na nataka tuinuke katika ufahamu huo, twende mbele za Bwana. Tunaanza mkutano kesho by the grace of God, na kwa jinsi Roho Mtakatifu atakavyotusaidia. Tuombe, tuwe na muda mzuri, tuombe kabisa vizuri, tuombe kwa ajili ya pale mahali kwa mtazamo huu ambao nimekupatia, ili kwamba sote tutakaposimama pale kazi ya Mungu ifanyike. Na wale wote ambao vile ambavyo sasa tulisema maombi tunamaliza kesho, tunamalizaje? Saa 9 pale. Saa 9 pale ndio mkutano tunaanza kila siku saa 9. Kwa hiyo saa 9 tukienda pale tunaenda kushikania mikono pale because tunataka kutawala wale. Kwa hiyo tufikeni mapema jamani, wale mashujaa mlio hapa, kama wengine watachelewa, haya wachelewaje huko, lakini wale tumefika. God works with them that are available. Kwa hiyo wale ambao tuko hapa saa 9 tuwe pale, tushikane mkono, tuombe kwa pamoja, tupatawale pale mahali. Usijali watu wanatuangalia wanafanya nini, tunafanya hiyo yote kwa ajili yao. Anayecheka na kushangaa hajui ya kwamba yeye ndio tunasaidia. Amen. Yeye ndio tunasaidia. Kwa hiyo tutashikana mkono pale kwenye ule uwanja na tuombe kwa pamoja. Kesho yani hivi tunaendelea kuomba, naamini kwamba hauko katika maombi na of course hauombi, uko katika mfungo na endelea kuomba. Kesho endelea kuomba hivyo, alafu hiyo sasa ya saa 9 tunashikana mkono pamoja na tunamshukuru Mungu, tunashukuru Mungu kwa sababu tumeshapata malaki na hivyo, na kile utakapojisikia kumwambia Mungu, kama bado unaendelea kumwambia Mungu tawala, sawa, tawala, tunaitisha uwepo wa Mungu, tunapata malaki, tunavunja, tunakanyaga, kwa sababu mahali ambapo nyayo zetu zilipo ni kwetu, tunapata malaki. Ndio mhubiri mmoja akasema ni vizuri kuenda kwa miguu yako eneo fulani na kulitawala. Kwa hivyo tutakanyaga pale, tushikane mkono, tupamiliki na tuseme hapa TAUSA for Jesus. Inakuwa pale pametawaliwa na moto wa Mungu unawaka hapo throughout. Even tunapoendelea na mkutano tunaendelea kuomba ili kwamba paogopewe kama kiti ambacho ni cha mtu mheshimiwa, hakiketiwi na mtu yeyote. Sisi ni wamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bwana mmoja alikuwa anatoa ushuhuda akasema ya kwamba pale mahali hata yule bwana akimaliza mkutano, alipomaliza mkutano bado ile eneo ilikuwa haiwezi kuingilika. Ilikuwa ni kwa muda gani baada ya hapo? Unakumbuka? 21 days. Yaani mkutano umemalizika, mkutano ushafungwa, watu wameondoka, lakini wachawi na watendakazi hao wa giza hawakuweza tena kutembea. Lilikuwa limeshikwa bado, anointing, upako wa Mungu umeshika ile eneo for 21 days after the meeting. So unaona, ndio tunasema kwamba hii mambo ya kuchezewa kama panya, tumetoka tu kwenda nyumbani, kinyesi kwa hapo, mtu anakunya juu ya madhabahu. Hakuna hiyo. Unakunya hapo, unaungua hapo hapo. Na watu nataka watambae hapo, wachawi hapo watambae kama watampata Kristo Yesu maisha yao. Unakuta mtu tu alikuwa anakuzia akitembea, unakuja wenyewe wenyewe, unakuta anakuja nani? Ndio hivyo hivyo, ndio tunataka namna hiyo. Anakuja akitambaa, akija kukuzia kama kuna chochote kitakuwa kimebaki cha kuuzia. Unanitazamaje na macho ya huzuni namna hiyo? Sinitazame na macho ya huzuni namna hiyo. Huyu jamaa alipigwa upofu hapa. Bwana asifiwe. Huyu Elima alipigwa upofu. Sasa hapa ndio tunataka tuwabembeleze namna hiyo, tunapiga. Akitaka usalama amkujie Yesu akuwe na mapema, la sivyo tunamaliza mkutano anaanza kutambaa. Hapo inakuwa ni vizuri. Wacha ni dukani kwa fulani, gonga hivyo wenyewe wenyewe, naja mwana ndotokee, ai nikive kwa boneki, hey, ndio hivyo. Tusimame. Si sarakasi, ndio ukweli. Ndio ukweli. Paul alikuwa amekasirika bwana. Alisema Paul akijaa Roho Mtakatifu alimkazia macho. Asema sasa mkono wa Bwana ujuu yako na utakuwa kipofu, hautaona. Na saa hiyo giza na kiwi na giza vikamwangukia na akaanza kupapasa. Sasa akijaa Roho Mtakatifu. Na saa hiyo Paul na Barnabas wametoka kufunga na kuomba. Sio mchezo, wanaoperate katika Roho Mtakatifu. That's the way we are doing right now. Kwa hivyo ni mamlaka tu pale. Tukitangaza vitu watu watatambaa. Kama Roho Mtakatifu ana ni upofu hii yetu, lakini watambae. Itakuwa vizuri sana.